Naam, Zulekha, naona jumbe zimeanza kuingia kwa mpigo, lakini kuna swala Rashid alikuwa amelizungumzia. Anasema kwamba sasa tumetaka mahali kwa kunyonyeshea watoto, mwisho tutataka mambo mengine. Anasema wanawake tumezidi. Je, ni kweli?
Mwanzo nitaka kusema kuwa ile nasari pia iliyotengenezwa haraka haraka iko dakika 10, iko nje ya jengo la bunge, iko kwenye jengo lingine huko nje mbali, sio karibu na maeneo ya bunge.
Bunge sio karibu na maeneo
Na wajua bunge ni sehemu ambayo watu huja kufanya maandamano na kadhalika. Hebu fikiria, naitwa mtoto yualia, kuna maandamano hapo katikati, siwezi kupita na kumnyonyesha mtoto, na kuweza kutoka hatari yoyote. Alafu sasa pia bungeni wameturusha huko mbali, na hapo hapo karibu na ile rumu ya bunge, ile chamber inaitwa, kuna baa hapo toka kitambo, miaka na mikaka. Na hivi juzi hiyo baa imetengenezwa ikawa upya, nasikia inakaa kama baa. Unajua mimi si mzoefu wa kwenda baa, lakini hiyo sifa inayosifiwa nasikia kama zile ambazo ziko sehemu zingine hapa mjini, zile za hali ya juu.
state of the art.
Na hivi sasa pia kuna baa ya pili inatengenezwa katika new building. Lakini sasa ndo pia hata pia mbele ya Mungu, na sisi tunasema ni nchi ambayo tunaogopa Mwenyezi Mungu kweli, yani uweke umuhimu zaidi baa kuliko rumu ya kuweka mtoto. Kwa hivyo ni kuwaambia tu wenzangu watuunge mkono, lakini pia nataka kusema kuna wabunge wengi kwa sababu wametajwa wa kike na wa kiume. Umeona siku ile nafurushwa, wanawake wengi wabunge walikuja karibu, kuko na wasiwasi, kuko wanaona kama tutavurutwa.
Walikuja kina
Lakini nashukuru wale maaskari walikuwa na nidhamu, hawakutuvurusha, hawakutuvutavuta. Kwa hivyo na pia kuna wabunge wa kiume ambao wametuunga mkono wengi, Mheshimiwa Kaluma ile siku, Mheshimiwa Atandi na wengineo. Kwa hivyo tuna imani kuwa mambo yataenda yakibadilika. Na katika kusema wanawake wamezidi, hii itakuwaje kuzidi jamani? Kwa sababu ukileta mwanamke lazima kutakuja wanawake ambao pia wanapata watoto na wao walinyonyeshwa. Mbona sasa hivi washakuwa watu wazima, wana makazi, wamesahau kama ile akili zao na ile ushujaa na kila kitu imekuja kutokamana na afya nzuri kwa kunyonya maziwa ya mama yao wengi wao.
ya mama.
Pili, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika ile miradi yake mikubwa ambayo anataka kutekeleza, moja ni universal healthcare, yani afya bora na rahisi ya kupatikana kwa kila Mkenya.
Health.
Na kuna yani sehemu ya kuanzia si ni ukiwa mchanga. Sasa kuhakikisha kuwa mtoto anapata maziwa, na tumesema inasaidia kuondoa magonjwa. Sasa hii tunasema saratani, kansa ya matiti na kizazi itapungua mwanamke akinyonyesha.
Matiti imezidi.
Juzi tumepoteza watu wengi sana kwa muda mfupi sana, kama mwezi tu tumepoteza watu watatu na wengine wengine ambao hatuwajui ambao wamekuwa wakijenga uchumi.
Viongozi
Sasa si ni hasara hiyo, tutapata wapi hao watu tena? Kwa hivyo kunyonyesha inasaidia yote haya. Kwa hivyo si kuzidi. Alafu pia watu wanasema sijui mambo ya kitambo. Kitambo kina mama na kina nyanya na mpaka leo walikuwa wakitutia mgongoni ukienda shambani, akiwa yalima ya kuweka kando, akiamka yamnyonyesha, akienda sokoni.
walikuwa kwenye wakilima.
Kuna wale wengine mmewaona leo kwa TV wako sokoni wanauza, wako na watoto wao, madukani wakienda ako na mtoto wake. Sasa kwa nini kuja ofisini imekuwa kitu ambacho sasa ni kitu cha kigeni na ni kitu cha kikawaida? Na kazi ya shamba, kazi ya kwenda sokoni, kazi ya kwenda kulima, yote ni kazi hiyo. Pia kazi za nyumbani ni kazi kiuchumi. Sana sana vile sisi wanawake watu wanadharau, hawaioni hiyo kazi. Kwa hivyo si masala ya kuzidi, ni masala ambayo yanatusaidia sisi kiuchumi.
Na Zulekha, mwisho kabisa umesema kwamba bunge sasa wametengeza chumba cha watoto.
Naam.
Je, ni chumba ambacho mmeanza kukitumia ama mmekisusia?
Hakitumiki kwa sababu ukitengenezwa haraka haraka hakitumiki. Moja ni kuwa hakina mtu ambao anaketi pale. Pili, kiko mbali sana na chamber, ni vigumu sana. Mimi siwezi kuhatarisha, nimekuja na mtoto kazini kisha alafu sasa yuko kuna wajua pale maeneo ya Bunge ni sehemu ambapo saa ingine kuna maandamano nini, huwezi kujua.
Mbali sana.
Kwa hivyo afadhali uwe karibu kama vile chamber, na kule kuna usalama wa kutosha. Kwa hivyo na hakuna mtu wa kazi. Umesikia je, kama mtu wa kazi ameamka asubuhi, kuna wengine nasikia huwa wewe ukitoka na yeye asubuhi anakuambia na mimi pia ndo naenda hivi. Sasa utafanyaje na mtoto? Sasa ukifika kazini kama hakuna mtu ambaye yuko pale kwenye room, hivi sasa ukienda haina mtu, imefunguo iko mbali mpaka uende ukatafute funguo uingie.
Na kazi huwezi kosa.
Kwa hivyo pia bado haitumiki. Kwa hivyo bado tuko na kazi kidogo kuhakikisha kuwa itakuwa room ambayo iko sawa inaweza kutumika.
Aya, shukrani sana Bi Zulekha. Tunaambiwa kwamba kidogo muda umetupa kisogo na kutupa kwa Rashid Abdalla, labda na swali moja la mwisho kabla tumalize Sema na Citizen.
Naam, kuna maoni tu hapa wanaume wanatuma na mengine kwa kweli. Mmoja anasema kwamba yeye afurahii mke wake kuweza kukamua maziwa na ile mashine, angependa watengewe sehemu maalum ya kunyonyesha watoto. Anasema inasaidia kisaikolojia, si nzuri. Nafikiri nimeweza kuzungumziwa pia na, lakini tuweze kutoa tu kwa dakika moja moja kuweza kumalizia. Ushauri wako ni upi kwa makampuni ambayo hayajakumbatia sehemu ya kutengea kina mama?
Okay. Ukitaka kukuwa na ile change, tusiweze kuiangalia kama swala la wanawake, ni swala letu wote. Kama mama unapopata mtoto, haupati mtoto mwanamke, unapata mtoto ambaye atakuwa mwanamke ama mwanamume. Sasa naweza kuuliza makampuni yaweze kuangalia hili jambo na kuangalia kabisa ile culture na kuweza kufanya ile yenye tunasema kujumuisha, kuembrace hii culture, because wataona manufaa mengi zaidi kuliko kama hawawezi kufanya hivi. Na ukiangalia vile tunasema kwa mfano pale Safaricom asili 51, 51% workforce ni wanawake, wengi katika miaka 20, 30 na 40 kuanzia. Na sisi wote tunaanza familia. Hiyo ni percentage huwezi fanya kuignore. Na ukiweza kuignore utakuwa umeignore karibu nusu ya workforce yako.
Na pia unaharibu utendakazi wa kampuni.
Unaharibu kabisa utendakazi.
Karen, ushauri wako kwa serikali, maanake nafikiri imeonekana kwamba katika mashirika ya kibinafsi kuna baadhi yameweza kujaribu na kuweza, ushauri wako kwa viongozi ambao watakana wasukume hii sheria na iweze kwamba inatekelezwa kikamilifu, na washauri vipi?
Kwa kweli hili ni issue muhimu sana, na nawashauri bunge au serikali itusaidie, iwasaidie akina mama. Na sisi kama Lactacare tunajiunga, yani tuna kikundi ya wamama ambao tunajiunga, tunasaidiana. Na tunaweza tukaungana mikono na serikali, organize, communities, kuwasaidia wakina mama especially wakirudi kazini, kuwasaidia hata kutoa hizo stress za kazini, jamani, mtoto wangu anapata chakula ya kutosha. Kwa hiyo sisi Lactacare hatusaidii tu kuwapa hizo bidhaa ambazo zinawasaidia kuongeza maziwa ili mama wanaweza kunyonyesha, lakini tuna possess knowledge ambayo tunaweza hata kuwasaidia hata makampuni
Ujue umuhimu na kuweza kulinda maslahi ya kina mama.
na kudevelop hivi vyumba maalum vya wanawake kuwasaidia. I mean, the bottom line, a happy mom, a happy family, a happy baby.
And a happy father too.
Yes.
Okay, Lydia Ngaira, ushauri wako kwa jamii ambayo inatutizama, maana kuna jamii nyingi ambayo pia inatakana iweze kutoa ushirikiano kwa kina Zulea na wengine, ungeweza kuiambia vipi jamii?
Ningeweza kuambia waweze kuangalia kuna ule mwongozo ambao umepeanwa katika na Ministry of Health ambayo inapeana guideline mzuri ya vile unafaa utengeneze workplace and hiyo space ya wamama ku express, kunyonyesha ama ile creche. So na information pia naweza sema information kule zile shirika mbalimbali, tuko hata na trade unions, tuko na nini, employers pia wa make sure kuna policies. Policy kwanza ni muhimu sana kwa kila workplace, waangalie hayo mambo, alafu pia wabunge watusaidie, watupatie ile backup mzuri wakati ule hizi mikutano ambao wanakuwa nazo, at least ikuwe ni possible pia kupeana hiyo information.
Naam.
So information inakuwa ni very key. Yes.
Na mimi nasema asante sana kwako Jacqueline Kibisu kutoka Safaricom kuweza kutueleza mengi. Ni meneja wa bidhaa tofauti tofauti pale ndani. Lydia Ngaira nafikiri mnamfahamu, amekuwa mstari wa mbele kuweza kusukuma mabadiliko katika jamii yetu. Asante sana. Alafu Karen Mrema, mmoja wa waasisi wa Lactacare Kenya, anasema ana baskoti ana nini ambazo ukipata ukila utaweza kumnyonyesha mwanao. Bila shaka nitakuwa nawaeleza wengi ambao watakuwa wanakuja kwako kuweza kusaidia. Shukran sana pia vile vile kwa mwakilishi wa wanawake Zuleha kuweza kuwa mstari wa mbele kuweza kutumia hekima, maanake sio kuvunja sheria, ni kutumia hekima na kuweza kupigania mabadiliko ambayo yatamsaidia yeye na vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Kwa kufikia hapo tunakamilisha mahojiano katika siku hii ya leo, lakini baadaye tutarudi na taarifa za Sema na Citizen.